This is why you should do exercise. You continue being fat and then tukipatana kwa shida uniambia ati mguu wangu imeisha nguvu. I say ushaamua kwa bait. What can I do? How can you run with 80 kilos? Now uncle namwambia kila siku kufanya mazoezi, na ananiambia wewe chagua sumu itakuwa, mimi nilishaamua kula Blue Band kila siku, hata kufanya mazoezi utakufa tu. Namwambia ha, okay. Now on this night tumetoka mashughuli za usiku, ndo kuingia tu kupark gari, uncle katangulia kidogo, maboys mathegi wakatoka na huko wakasema oya tulia, uncle shatoka mbuga. Mimi nikalock tu gari
This guy is a good storyteller, like amepanga in sequence. Ameanza kwanza na punch, nini hook ya kwanza, alafu amekuja nayo hadi una picture ya akafunga gari. Anko ndo huyo ashaanza mbio, huyu msee anafunga gari, hela spidi.
na kuanza kufuata uncle kuovertake huyu jamaa, nikasikia spidi yangu imepungua. Hey, kucheki hivi jamaa amekwama na shati yangu. Sasa ni makumbo kumbo kumbo kumbo, adui imekuwa wawili,
Unapiga anko elbow bana.
Mathegi na huyu jamaa mnono hapa hivi. Mungu kanisaidia, shati ikararuka. Now hivyo ndo jamaa kabaki kuwa bait. Moral of the lesson, have a fat friend. Au ndo tunatoa kafara, au ndo tunatoa sacrifice. Yeah. Now.
Hadi amedisown anko, ameanza kumuita huyu mtu mnono. Hadi huyu mtu mnono. Enemies wamekuwa wawili, anko na huyu mtu mnono. Hey bro. Hey. Oh, waizi na huyu mtu mnono. Hey. And the moral of the story is have fat friends. And don't be a fat friend. Don't be that fat friend. Anyway, you guys mmekuwa mkipromote sana body positivity sijui na nini na nini, but kwa ground vitu ni different. People don't love you the way you are. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye ati sijui I love the shape of you. Hiyo wache nani huyo mwenye aliimba hiyo ngoma. Shape of you, you have to work on it, man. Do it for your health. Utapelekwa OC, uko na kuna emergency, maybe mishipa makoo imebana ama nini, they need to inject you, mshipa ipatikani, wanatafuta mshipa 36 hours. By 36 hours so utakuwa umededi. Do it for healthy reason, for your health, man. Punguza hiyo mafuta, punguza hiyo mafuta. Kupunguza mafuta nilishawaambia ni ngumu, hakuna rahisi, ni ngumu. Ukuamka ukajipata manono, hiyo kunona ili happen over years ama over months ama over a certain period of time, and it will take that period of time also, maybe even double, to lose hiyo mafuta yote. First thing first, do the opposite of what you did. You are eating more and moving less. Now you have to eat less and move more. Mi si daktari, but ina work for me, it works for me. Like, eat one meal a day, very strategic. Tafuta time yenye huo unajua hii ndo time nikikula ndo fit. One meal, a lot of proteins. Sisi ati sasa ni one meal, uende uchukue ugali big yenye hadi paka haiwezi ruka. Ugali big hadi huwezi ona jirani mwenye amekaa huko upande ile umuoni. Ati sasa hiyo ameniambia one meal a day. Unataka kwa ule msee mwenye aliambiwa kunywa glass moja ya tei kila siku, akaendea drum. Alienda sijui kwa factory waka customize glass inatoshana drum. Just do the opposite of what you are doing. Hiyo fats itaisha. Look, nini, angalia diet yako, angalia activity zako man. Usikuwe mse wa kukaa kwa nyumba the whole day una watch na nini nini, you're moving less, eating chips and like, just get out, man. Hakuna mtu, unajua kitu moja, hakuna mtu atakufanyia weight loss nine, wewe mwenyewe tu ufanye. Hakuna mtu atakufanyia, hata ukuwe na pesa ngapi. Kuna wenye wanaendea surgery na hiyo sindano nyingine yenye huwa mnadunga ya wase wa diabetes, which is very dangerous. It has been, imekuwa concerned in the US, and unaliving people huko, so it's not safe because anyway, naweza sema jina hiyo dawa ama italeta itafanya ka channel kangu na ndo kako na 36 views katafungwa. Like inaongeza sugar, like blood sugar levels, so body yako inafikiria like there's food, kumbe there is no food.
Inacheza cheza na insulin. So italeta tu shida at the end of the day. So some people walienda Sayuni kusalimia Jehovah Wanyonyi. So just lose the weight, man. This guy is a very funny storyteller. He's a good storyteller. And don't laugh na usahau moral of the story, man. Achana kuwa na mindset ya mjomba, ati mjomba anasema wewe chagua your way out. Ati yeye alishachagua Blue Band. That was funny. That was funny, but yeah, you guys work on yourself, man. Hakuna mtu atakupenda vile uko. Okay, watakwambia hivyo, but kwa ground unajua vitu ni different. Mtu anakwambia hivyo in private, in public hataki kuonekana na wewe. In public wakimuuliza hata kama wewe ni chali yake anakuruka. Ama wewe ni demu yake anakuruka. So yeah, work on yourself. Look, like you only live once, man. So uishi fit. So uishi ukiwa healthy, ukiwa unakaa fit. Najua weight loss journey si rahisi. Anyway, I can't teach you everything. I can't teach you everything because I don't know everything. Me, I'm just here to stream and make videos and laugh and have fun.